Wakizungumza. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti.
Mashabiki wa soka. Maoni mseto.
Wengine wanasema ni platform nzuri kwake kurejea kuonyesha makali, lakini wapo wanaosema kwamba ameshuka kiwango, ndio maana Wydad wamekubali kumrejesha kwa mkopo.
Kwanza always sipendi kuzungumza negativity. Mimi ni mmoja wa watu ambao waga napiga.
Ndio, lakini pia anarejea kwenye klabu, anakwenda klabu ya Simba kwa mkopo, anakwenda kucheza position ambayo Simba ina mtu kama Jonathan Sowah, yuko Steven Desse Mukwala ambaye alifunga goli 10 plus msimu uliopita.
Yeah. Imesheheni. Yes. Uko sawa. Kwanza nijibu hoja yako kwanza kwamba
Jonathan Sowah yeye mwenyewe alikuwa na goli 10 plus.
yes. Kwa hiyo hoja yako ya kwanza naijibu hivi kwamba amefeli au hajafeli.
Ndio.
Kumbuka Selemani Mwalimu amezaliwa 2006, ana umri wa miaka 19, bado hata ana 20. Sawa eh? Mtoto 2000 kabisa yule. Unaelewa eh? Wydad Athletic Club ni timu ambayo iko na achievement kubwa sana katika michuano ya CAF. Hawezi kuiacha kuitaja ingawa currently walipotea potea. Ndio maana wameshuka hadi nafasi ya 8. Selemani Mwalimu hajafeli Wydad Casablanca. Ndio maana wamemwachia pia kwa mkopo. Selemani Mwalimu ndio mchezaji ambaye alidisplay ubora wake kwenye michuano ya FIFA Club World Cup. Nani ambaye hajamshuhudia Selemani Mwalimu akipindua watu pale? Ni mchezaji mzuri sana. Na hata Wydad Casablanca idadi ya wachezaji wa kigeni waliokuwa nayo ilikuwa imeshazidi. Wakawa wanatamani Selemani Mwalimu wamsajili kama kijana mchezaji mwenye umri mdogo ili wapate namba ya kutosha katika wachezaji wa kigeni kwa lengo la nini? Wasimpoteze, kwa sababu ni moja ya future ambao walikuwa wanahitaji kwenye timu yao, hasa kwenye klabu yao. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye alienda ndani ya Wydad Casablanca akaenda kufaulu kila kitu ambacho wao wanakihitaji. Ni mchezaji ambaye yuko na discipline ya hali ya juu sana. Kila alichokuwa anaelekezwa alikuwa anaiga haraka sana na anakopa haraka sana mazingira, na ndio maana alivyokuwa ndani ya kikosi cha Wydad Casablanca, Selemani akipewa nafasi chache tu alikuwa anaenda kushowcase pale na watu wakafurahia.
Ndio.
So kwangu Selemani hajafeli, ila namba ambayo anacheza Selemani pale Wydad imesheheni watu. Unajua hadi kina Timbikos kuna wachezaji kibao kwenye FIFA Club World Cup, Wydad ilibidi wabaki nao pale. Ndio maana hata Stephane Aziz Ki alitaka kumkata kichwa kwa sababu kuna baadhi ya nyota ambao walikuwa tayari wanatakiwa kuingia pale. Sasa ili kulinda kipaji cha Selemani Mwalimu, hizi chance ndogo dakika 10, dakika 15 anazopata Wydad Casablanca, it's better akaenda sehemu nyingine akaendelea kuonekana au kuboresha uwezo wake ili msimu ujao wamchukue akiwa bora kwenye akiwa na hiyo momentum. So kwangu Selemani hajafeli. Sawa eh? Hajafeli. Hicho ni cha kweli. Hajafeli. Hajafeli kwa hiyo level unayosema. Kwanza umri wake. Lakini kumbuka hivi ni vilabu vikubwa Warabuni. Warabuni kupata namba moja kwa moja ni kitu kingine. Hasa timu kama Wydad, Raja na Berkane na timu kama hizo. Zaidi huwa wanaamini sana kwenye vipaji vya kwao. Lakini kwa Selemani alienda kushtua, hajafeli kwa hiyo level ambao watu wengi wanazungumza. Kufeli kwa mtu utaona amecheza au hachezi. Ameondoka alikuwa anapata nafasi chache hizo au hachezi. FIFA Club World Cup kuna kitu alionyesha. Lakini ameenda Simba, ni timu ambayo wao Wydad wanaamini labda pengine Simba watampa sana nafasi ya kucheza. Sababu hata ukiangalia Simba ndo anamlipa mshahara. Si ameenda kwa mkopo, sio kwamba Wydad ndo anagharamikia mkopo wenyewe. Mshahara wote Simba wanalipa. Na bado pia kuna dola 100,000 ambao pia Simba amewapatia Wydad ili kumchukua mchezaji kwa mkopo wa mwaka mmoja. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Simba pia alikuwa anamhitaji huyo mchezaji. Sasa kwenda
Na dili lake likoje? Kwamba kuna kipengele cha kumnunua moja kwa moja?
Wydad wanamtaka mchezaji wao wakimaliza nini? Wakimaliza mkataba wa mwaka mmoja, Wydad watamtaka mchezaji wao.
Ndio.
Sasa hapo kama mchezaji atakuwa kiwango chake kimeshuka, ndio mtihani mwingine.
Sawa. Na
Hawashindwi kumwacha.
mchezaji kurejea sasa Msimbazi, kurudi Tanzania, sio Msimbazi, kurudi Tanzania katika klabu ya Simba. Kwa sababu aliondoka akiwa na klabu ya Singida, pale Fountain alikuwa kwa mkopo.
Kurudi Tanzania sio kitu kibaya, kwa sababu wachezaji wengi pia walirudi, tuliona ule Warabuni walirudi, wengine walipoteza kabisa sifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kurudi kwake kwa age yake alionayo, naamini anakuja kujiboresha upya. Issue iko kwake sasa hivi Selemani kwenda kucompete, kwenda kupambania nafasi kwa wachezaji ambao tayari wameshajicement bora pale. Mtu kama Jonathan Sowah ambaye huwezi ukaanza kukaa hapo kamuelezea, utatumia dakika nyingi. Mchezaji ambaye mechi 14 kafunga goli 13 nusu msimu.
Kashafanya makubwa mno, na hata kwenye pre-season kila mechi anafunga kasoro mechi moja au mechi mbili. Una mtu kama Steven Desse Mukwala, nimeona ameanza kutamba, anataka kuwafunga Yanga Afrika. Yeye tayari alimaliza akiwa na goli zake 13 kama sio 14. Kwa hiyo anaenda yeye kupambana kuhakikisha anapata hiyo nafasi ya kucheza moja kwa moja. Lakini type of play au aina ya uchezaji wake, style of play, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza maeneo matatu, namba 9, 7, 11, lakini ni mtamu pia akacheza kama center forward. Simba alikuwa anahitaji kupata mtu ambaye anacheza typical number 9. Tayari wamempata Soa, lakini Mukwala Dese anatoka pembeni. Nani sasa? Mwalimu. Mwalimu ni type of play, yani ukiangalia au style of play ni kama tu Soa. Unaona eh? Ni kama tu Soa kwa maana anaweza akacheza namba 9 na ukampa mipira akafunga. Pale kuna Maema, kuna Awa. Ni yeye mwenyewe tu kwenda kuboresha kiwango chake, lakini lazima apate ushauri wa kutosha. Kwanza aweze kuhandle pressure ya mashabiki wa kandanda. Mashabiki hawanaga tabia ya kumsubiri mchezaji. Mashabiki wana tabia ya kuzomea. Ukifanya makosa utazomewa. Uweze kuwa na kifua cha kuhimili hivyo vishindo. Usisikilize mashabiki wanasema nini. Wewe jua mashabiki wanapenda raha, hawapendi karaha. Kwa hiyo lazima aweze hivyo, lakini kingine ajue kuishi vizuri lifestyle. Usumbufu utakuwa mkubwa zaidi kule kwenye DM yake saizi bwana Sele, kwa sababu ameingia kwenye timu kubwa, ameingia timu ya Simba. Simba na Yanga ukienda umekuwa mkubwa kwenye ligi yetu, wewe ndio kwenye top
Lakini pia ni timu ambazo zina pressure kuanzia kwa mashabiki mpaka viongozi.
mpaka viongozi.
Lakini pia amekwenda kwenye timu ambayo kosa moja linaweza likafuta mazuri yake yote na likakuondoa kabisa kwenye ramani ya klabu hiyo.
Imekosa ubingwa misimu minne, mazuri yako yote uko sawa.
Tumeshuhudia msimu uliopita kwa kijana Kelvin Kijili baada ya kujitundika mechi ya dabi dakika za mwisho, kilichofuata
Kijili baada hajacheza tena, amepewa nafasi chache, baadaye akaona tu arudi zake.
mwisho wa msimu akaondoka.
Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yatatokea. Sasa yeye anachopaswa kuwa kama kwenda kufanya kile ambacho kiko. By the way, mimi Selemani nafahamu mapito yake, jinsi alivyopita pita makuzi yake ya soka, ndio maana ana discipline ya hali ya juu kijana. Najua Selemani kabla ya kuja kucheza ligi kuu ya Tanzania alikuwa akicheza, kwanza ni mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro, pale kwenye viwanja vile vya ushirika Moshi kacheza cheza sana pale. Amepita kwa pale Zanzibar, ndiko sehemu ambako alianza kukua. Aliwasha moto pale KVZ ya Zanzibar, akajiunga na Singida Black Stars, lakini kabla hajaenda Black Stars amecheza ndondo sana hapo Singida. No, amecheza hapo sehemu moja inaitwa Sinza Boys pale. Nilikuwa namuona pale eneo la box pale CCM pale karibu na Sinza kwa Remi. Kacheza sana pale. Kwa hata watu wa Sinza pale leo wanafurahia kumuona Selemani Mwalimu akienda Wydad, akicheza Simba na vitu kama hivyo, akicheza FIFA Club World Cup kule Marekani. Amepita Sinza Boys pia. Kwa hiyo baadaye akaenda Singida Black Stars, ndani ya muda mfupi akampeleka kwa mkopo Fountain Gate, ndiko ambako Wydad wakamuona. Kwa hiyo ana mapito mazuri kwa age yake, naamini akienda kukaza anaweza kupata nafasi ya kucheza. Simba watakuwa na mechi nyingi sana ambazo zitampa kila mchezaji nafasi.
Ni yeye sasa kuonyesha kwenye uwanja wa mazoezi na kujituma kwake kuhakikisha kwamba anamwaminisha kocha Fadlu Davids kwamba mimi ninaweza kusimama pale mbele na nikakupa matokeo kwenye mechi muhimu ama kwenye mechi zote na nikawa chaguo lako la kwanza, kwa sababu namba 9 wako watatu, Selemani Mwalimu, Jonathan Sowah, Steven Desse Mukwala.
Yes. Yeah.
Hao wawili msimu uliopita wameonyesha, wamefunga magoli mengi na pasi pia wakiwa nazo, lakini pia Jonathan Sowah yeye ndo ameingia nusu msimu.
Sana.
Kwa mimi huyu namhesabu kama ndiye mfungaji bora wa duru ya pili, Jonathan Sowah katika duru ya pili ndiye mfungaji bora, kwa sababu kama angeanza kama nusu msimu magoli yale, angeanza msimu na Singida, manake tungeshuhudia magoli zaidi ya 20.
Soa. Ndio. Ndio. Angeanza mengi zaidi ya 20 angefunga sana, lakini Wamwisi anaua pale, ana Maema anaweza kafunga, ana Mpanzu na Kibu anaweza kafikisha hata hizo 20 na kitu. Sasa mpaka sasa hivi wachezaji waliobaki na rekodi zao ukiacha kwa miaka hivi karibuni ni Meddie Kagere. Kagere ndani ya misimu miwili alifunga goli 45, piga 24 23, misimu miwili na 45. Hakuna mtu aliyofanya hivyo kwa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo yeye ndio anapaswa kwenda kuibeat hiyo records na mambo kama hayo. Eh bana, wakati mnaingia hapa mlikuwa mnamgusa Mzize kwamba amewaibua wa Ufaransa eh?
Ndio.
Wakati Mzize ameibua Wafaransa, mimi niwakumbushe.